Timu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, Returns of Champions, wameweza kurudi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wekundu wa Msimbazi walipoweza kupata ile nafasi ya kuweza kusogeza mbele, wakaweza kuongeza nafasi za ushiriki wa klabu bingwa barani Afrika, na Dar es Salaam Young Africans wakaweza kuingia kushiriki katika mashindano hayo wakiwa ni watu wa pili kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi yupo katika mchezo ya awali, na hapa nazungumzia kwenye klabu bingwa barani Afrika, na mchezo wa kwanza ameweza kupoteza dhidi ya Rivers United ya kule nchini Nigeria. Inakuwa inafika michezo wa pili toka alipoweza kufanya usajili wa msimu huu wa kuelekea kuanza. Amecheza michezo miwili na mchezo yote ameweza kuipoteza. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni siku ya Yanga Day ambapo aliweza kupigwa goli 2-1 dhidi ya Zanaco FC, na mchezo wa pili ni wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United ambapo ameweza kupigwa bao 1-0. Sasa baada ya matokeo mabovu ambayo ameweza kuyapata Dar es Salaam Young Africans, unaambiwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kumuondosha Nasri bin Nabil, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans baada ya mfululizo wa matokeo mabovu ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa unaambiwa kwamba ameweza kupewa mechi mbili tu za kuweza kujitathmini. Unaambiwa kwamba mechi ya kwanza ni mechi ambayo inaenda kurudiwa kule nchini Nigeria dhidi ya Rivers United, na mechi ya pili ni ya Ngao ya Hisani ambayo itachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 9 kwenye dimba la Benjamin Mkapa na wekundu wa Msimbazi. Sasa sio Babra ameweza kutupa dongo kwa viongozi wa klabu ya Yanga hususan GSM ambaye ndiye mwekezaji mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kumfukuza kocha wao Nasri bin Nabil. Alisema kwamba wamesajili kikosi kizima, mwalimu pre-season hajacheza hata moja, wachezaji waliowasajili hawana ITC, hawajacheza kwenye mchezo huo. Umeona bana eh? Amefungwa goli moja. Unafikiri ukweli hii timu inaweza kusogea hatua nyingine ikiwa tu imefungwa mechi moja, unafukuza kocha? Je, ungefungwa magoli 4 kama tulivyoweza kufungwa sisi kwenye klabu bingwa kule South Africa na Kaizer Chiefs, ungefanya nini? Basi usisahau kudondosha komenti zako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba ufanye hivyo, bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, then bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu.